Kwingineko tuelekee kaunti nambari 9 ambapo huku ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Banisa huko Mandera kufanyika, wenyeji wengi wa eneo hilo wamempigia debe Ahmed Maalim Hassan kuwania kiti hicho. Ahmed ambaye ni ndugu mdogo aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu Kulo Maalim Hassan atakuwa anapeperusha bendera ya chama cha UDA kwenye kinyang'anyiro hicho.
Bare Maalim Hassan atakuwa ana post, maana yake tumekubaliana kulingana na kimila ya Kisomali na vile jamii hapa walikubaliana. Na hii miaka 2 tulikaa bila MP. Saa hii naona tumepata mwangaza kidogo, tunasemekana election itafanyika November. Hiyo siku tunasema hiyo election itakuwa hana post, Mwenyezi Mungu akisema. Jamii hapa zilikubaliana hivyo.
As Banisa constituency wote tulikaa na serikali, tuna support Ahmed Maalim Hassan ya chama ya UDA party, ndugu ya marehemu. Sasa sisi tuliona vile tuna support Banisa kwa jumla, hata kama pilot box ya mwingine nakuja, sisi tuliagana kusupport Ahmed Maalim Hassan kama anapos.
Wazee wa komiti wa Garre ambao wamekaa kikao Banisa waliamua na wakasema wamefanya kilia MP yao ambapo wamejitolea safari hii ya hii by election ambapo wanakuja vile serikali vile IEBC ametuanausia tumefanya ni Anapos yenyewe kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Maalim Hassan, nickname Barre. Hiyo ndio ambapo leo kikao tulikaa, ambapo leaders wa hii community ambapo tumekuja kukaa hapo, tulikuja kuongea hayo.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka Kisii waliosusia mkutano uliofanyika katika